Tukisema Simba nguvu moja, basi ilipo Simba lazima tuwepo. Ndio maana leo unaona ndugu yangu Kinyago yupo, Mnandi yupo, kaacha usingizi wake, kasema haiwezekani, hawa ndugu zangu wamejitoa kwa hali na mali, wanakwenda, lazima tuwe nao, tuwasindikize. Na hii kuwasindikiza, ipo siku na wao watakwenda, kwa sababu sio kwamba wao wanaona haiwezekani, kwa sababu hata mbuyu ulianza kama mchicha. Sisi tulivyokuwa tumeanza chini kabisa, lakini na kina Mnandi nao unawaona sasa hivi wanakuja. Kwa hiyo ni jambo zuri, jambo la kushukuru, na wao wametuhakikisha kwamba twende huko tupate pointi 3, alhamdulillah.
Unadhani itakuwa ni mechi aina gani na una matumaini gani dhidi ya Simba?
Mechi Simba siku zote tunasema hata mechi za nyumbani wachezaji mechi rahisi. Mechi tunaenda kucheza ngumu, lakini kwa ukubwa wa Simba sasa hivi tumesajili vijana wenye uwezo mkubwa, lakini vijana wadogo bado wana kasi. Tuna hakika tunaenda kufanya vizuri kuliko tulivyokuwa tunafanya nyuma. Sasa hivi sasa tunakwenda kuvuka kule ambavyo tunatakiwa kuvuka na kuhakikisha kwamba lile kombe tunakuja kumkabidhi Mama Samia hapa. Tutakuwa watu wa kwanza kuleta kombe hapa, kwa sababu kitu chochote kizuri hufanywa na Simba. Ndio maana unaona hata hivi, unaona leo tuko Terminal 3 tunaondoka huko. Kuna nani Kidulanzi mmoja, mumfikishie maneno, kamwambieni yule Kidulanzi tuko Terminal 3 leo. Yeye anayosema kaenda siku moja Mwanza anatukana watu. Mimi nishaenda Mbeya, wapi wapi, Kigoma, kote huko nilikuwa naenda na mwewe, sio uso wa kima. Kwa hiyo yeye alivyolipiwa mara moja kwenda huko, basi kaleta maneno machafu.
Kidulanzi ni nani MZARAMO? Kidulanzi ni nani?
Anajulikana, hawezi kunani ukaniuliza mimi. Kidulanzi mnamjua. Kwa hiyo kamwambieni Kidulanzi kwamba MZARAMO sasa yuko kwenye Terminal 3 hapa, yeye kufika Nongwa, kwa sababu sijui nani anaweza kumsafirisha, lakini MZARAMO leo nasafiri kwa nguvu yangu na sapoti ya wadau wangu.
MZARAMO ameenda Misri. Mwenye nongwa zake. Ah, kaka. Mbona wewe umesafiri?
Umeona, nimehakikisha kwamba kwenye Simba yangu basi ninasafiri. Kwa hiyo la kumshukuru Mungu.
Hakuna nguvu za mtu aliye nyuma yako kukusafirisha kupeleka Misri.
Hapana, nguvu zangu zimetumika, nguvu za wadau wangu, wako wadau wangu pia nazo kidogo zimetumika kuhakikisha kuna kwenda. Sio kwamba mimi nabebwa kama mzigo alafu mimi kwenye mambo ya mwewe sio hii mara moja tunakwenda. Na nguvu kubwa katika wadau wangu. Ukiwa Simba, ukiwa unafanya vizuri basi utapendwa na kila mtu. Kwa hiyo hilo mimi kwangu halina shaka.
Nongwa sasa zinakwenda Misri. Naambie maandalizi yako, lakini maandalizi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kukabiliana na Al Masry katika ardhi ya ugenini.
Kikosi chetu sisi tunakiamini, na siku zote hata tukifanya rotation ndogo tu unaona yule aliyopata nafasi anaenda kukava vizuri kabisa. Kwa hiyo nina hakika kwamba hata yule aliyokosa atakayewekwa atafanya vizuri. Na Simba hii sio Simba hiyo ya enzi hiyo. Ukiingia sehemu sijui tano ngapi huko tulishavuka enzi, tunajifunza. Wakati tunajifunza mara kwa mara, lakini sasa hivi sisi wakati tunafungwa tano ngapi, hao wenzetu walikuwa wanatucheka. Sasa unakaa sasa hivi unajiona sisi tuliingia watu wanne, timu nne ziliingia, kabaki Simba anaendelea kugeni ile nani ile ile kama kawaida, tuko robo finali, tuko ile.
Kuwakilisha.
Wale waliokuwa wanasema kwamba oh sijui robo mwaka robo, sasa hivi sasa unawaona tena wapo kule, wametoka pale pale kwenye mchezo wa upatu. Kwenye upatu pale pale kijumbe sijui nini nini, hakwenda hata uko robo. Kwa hiyo ina maana ni hizi sio level zao, level ya Simba. Lakini Simba sasa tutaanza kufanya vizuri ili na wao wafanye. Wakati Simba sasa anaenda Misri, wao wako huko wanashindana kuonga hela wapate matokeo.
Mnakuwa mna maneno mengi sana kabla ya dakika 90. Kama mnavyozungumza hii mnavuka kweli?
Kuvuka ni wajibu wetu. Alafu sisi kauli tukitoa huwaga inatekelezwa. Tukitoa kauli tunatekelezwa. Na hii tumepania na tunahitaji faraja, tunahitaji furaha. Wana Simba lazima tutavuka. Kwa hiyo wale ambao wanasema sijui tutawakomoa, ndio maana unaona wenzetu kwa kuwa wako ni watu wa hovyo, wakikaa wanatolewa na MC Alger, wanasema Mnandi sijui Kaloga, sijui Kinyago Kaloga, MZARAMO Kaloga, lakini sio huko hatupo. Yaani wakitolewa hao wanasema Simba wameroga. Sasa utofauti wa mashabiki wao na sisi uko hivi. Wao wanathamini sana uchawi kuliko kitu chochote, ndio maana hawaendi. Tutabaki peke yetu Kwenye taifa hili. Naamini Azam atakuja atajifunza kidogo, kama hata ile basi atakuwa anatufata. Lakini hao wengine wanaojifanya wanajua alafu hawajui wataendelea kwa vile vile. MZARAMO anasema kobui na umoto midevu yokwaka, wanapuruza moto huku ndevu zao zinaungua.
Kwenye nafasi hiyo ambayo mmebaki peke yenu, naliona kombe la Afrika kuletwa hapa na Simba Sports na si timu nyingineyo.
Hiyo ni wajibu, na sisi wote unawaona, sisi unaotuona tunatumia nguvu kwenda huko, tuna matarajio hayo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tukashangilie kwa wingi, hata tukiwa 15 kuna wanasimba wako kule, tutaongezeka, lakini tuna hakika tunataka tukafanye la mwanzo, haijawahi kutokea. Waarabu hata wawe 40,000, sie tunatakiwa hata tukiwa 50 tutawazidi kwenye kushangilia litakalotokea huko.
Bana, muda unazidi kukutupa mkono, neno lako sasa kwa mashabiki unaowaacha huku Tanzania, idadi yao ni kubwa zaidi ya nyie ambao mmekwenda huko Misri.
Niwaambie tu dua ndo kila kitu, dua ndo kila kitu, lakini tukija tarehe 9 kwa Mkapa basi wasifanye mzaha. Naamini watu wote sisi wanasimba tutawahamasisha wanasimba wenzetu kuwatendea viongozi mambo wanayoyafanya. Wametusajilia vizuri, unaona timu inaenda vizuri, basi tutajazana pale Lupaso. Unaona timu sasa hivi ina kila watu, kila watu, hata ukiangalia unamuona mzee Azim Dewji alikuwa hayupo, lakini sasa hivi unamuona na yeye yupo katika mechi zile, unamuona yupo anaenda kuhamasika.
Bana, amerejea.
Ina maana ndani ya mapenzi yake anafurahi. Umemuona kaenda Angola, kaenda wapi kule, na kila anapokwenda maskini ya Mungu ushindi tunapata.
Tunisia, Tabora.
Kaenda Tabora, Dodoma, kote alipokwenda na nani. Kwa hiyo ina maana inaongeza, ina maana chachu hata wachezaji wenyewe wakiona mzee huyu amekuja, mzee anataka tumpe kitu, na wanamfahamu alifanya makubwa kwenye Simba enzi hizo.
Kumbe inaongeza kitu. Mzee yuko pale.
Kwa hiyo ina maana wanafanya vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru kwanza kwenye kujitoa kote na nini, lakini niwaambie tu mashabiki, kila inapocheza Simba basi tujitahidi tujikune pale tunapopaweza ili tuweze kushirikiana na wachezaji wetu wafanye vizuri.
Kidilo Mali?
Kivika.
Ai bana.